Unaweza Kadzo, mimi husema kila siku, tafuta siku moja unaifanya kama timetable yako ya ndani ya nyumba, kukaa chini unaambia watoto wako vizuri. Baba akija hapa akipiga kelele, msimchukulie vibaya. Saa ingine wana stress kazini, saa ingine anaona mambo ya family anamkera. Kwa hivyo msiwe mkichukia. Unaona, unawaleta wajue mambo ya siri ni gani. Na tukienda ushago kutembea, msimwambie nyanya baba ufanye hivi ama baba ufanya hivi. Kwa hivyo hayo ni sisi wenyewe katika nyumba kuyalinda. Na unapata mara nyingi ukikuza watoto ukiwaambia ukweli, sio kufanya watoto wa kudanganyana. Wanaongea ukweli kinachowakera, kinachowasumbua. Ni vizuri sana. Afadhali kuna yale unaona unamwambia mama anapuuza, mwingine anamuita babake anamwambia dadi, mimi umwambia mama nikienda mahali fulani mimi hufanywa vitu fulani fulani, na mama asemi. Leo nimeamua nikwambie wewe ili turekebishe. Kwa hivyo mimi Kadzo naona hakuna makosa yoyote isipokuwa wasitoe maneno nje. Maneno kama hayo ya ndani ya nyumba, mkiongea ndani ya nyumba, yawacheni ndani ya nyumba. Manake yakifikia nje anakuwa tena si siri, na kuna wengine labda wapendelei familia yako. Dunia sasa tuko hivyo. Mwingine ataka uliza lini Kadzo ana kikombe kaure, mimi nina vikombe za plastic, atatoka kwa hiyo nyumba lini? Akipata maneno kama hiyo, huyo mtoto atoke nje akazungumze yale aliyapata kwenye simu ya babake, ataondoka aseme. Aseme mami, huyo mama alimwambia, anarudi anageuza, analeta kisababu, hata labda anajirudisha kwa baba, we rafiki ya baba sana. Na kuleta mtawanyiko katika boma. Atakwambia mtoto wako namsikia akisema, ajichukulii kama mama, kama vile sahii hapo nitoka kusema watoto wote ni wa jamii ya watu wote, hasa kina mama.
Naam.
Usimwone mtoto wa mwingine ameponyoka ucheke ama ufurahie, ni makosa, kwa sababu wewe pia uko katika hiyo barabara, na barabara ni moja na ni refu, lazima utaguswa na vitu kama hizo ukiwa mzazi. Kwa hivyo ni sisi tu, ukipata hata mtoto kwa mfano, wengine wanaogopa wazazi wao sana, amekukimbilia wewe, jiulize ameacha nyumba ngapi akaja mpaka kwako kukwambia hilo. Usilichukue hilo ndio utagombanisha hiyo familia. Usichukue hilo kama la kufanya ile familia iwe duni. Lichukulie kama mzazi, tafuta vile utarekebisha, ndio neno kama lile lisipatikane kama hivyo. Kadzo, usiniambie ati hao watoto wenye kupotea wazazi wengine hawawaoni. Mwingine anakwambia kabisa, nimekutana na huyo mtoto, ulimwona ule, anza sijui amefananaje. Kama wewe ulimwona mtoto, kuona ule alikuwa amemshika, kwa sababu unaona sisi tumepuuza. Unajua mtoto ni ule wako. Wazazi wengi wamesaidiwa na watoto wasiokuwa wao. Kwa hivyo tupende watoto wote. Wewe mwenyewe ukimwona mtoto ameshikwa na mtu mkono, anaenda naye, msimamishe, habari yako mzuri, uendapi na huyu mtoto? Naona kisa kama hicho kilitokea hapa Kayole. Mtu mmoja alipatikana kwa gari na watoto wawili, watu wakazusha sana, mpaka akapigwa, mpaka gari ikabondwa, mpaka nini utumishi kwa wote wakaja wakatatua hilo swala. Unaona, watu wakiona hivi, hata sisi wenyewe tunasaidia serikali kupunguza hii mambo, watoto wamepotea. Tunaonekana sisi wazazi tunajali mambo yote, hata si mtoto wako si mtoto wangu, tunashikilia watoto kama zamani zile.